Hapa tulipo ni sehemu ambapo kuna kaburi la jemedari mkuu wa vita katika kabila la Wangoni aliyekuwa akijulikana kwa jina la Songea. Nduna Songea Luwafu Mbano alikuwa jemedari mkuu wa vita katika kabila hili la Wangoni kwa wakati ule, na kwa sababu hiyo yeye ndiye asili ya jina la mji huu wa Songea. Kwa hiyo mtu yeyote anapofika ndani ya mji wa Songea ajue kwamba asili ya jina la mji huu Songea ni huyu Nduna Songea Luwafu Mbano. Sasa kwa nini yeye alizikwa peke yake? Yupo peke yake wakati wenzake wapo pamoja kule? Kutokana na wadhifa wake kama jemedari mkuu wa vita, lakini pia hata umri wake akiwa ni mtu mzima sana, Wajerumani walijua kwamba alikuwa na siri nyingi ambazo zingewasaidia wao katika shughuli zao za kiutawala. Na kwa sababu hiyo inasemekana waliamua kumwacha au kumtenga ili kwamba waweze kuendelea kumshawishi aweze kukubaliana nao na aweze kuwa pia kama kibaraka katika serikali yao. Lakini huyu Nduna Luwafu Songea Mbano aliweza kukataa kwamba kama wenzangu wamekwisha poteza maisha, mimi sina sababu ya kuendelea kuishi. Na baada ya hapo tunaambiwa kuwa alikataa hata kula, alikaa siku 3 mfululizo, na baada ya hapo alipelekwa katika eneo la kunyongewa, na hivi ndipo aliponyongwa. Na tunaelezwa pia wakati alipokuwa akinyongwa kwamba kitanzi kilikatika mara 3, yaani walimpandisha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Na hiyo mara ya 4 pia tunaambiwa kwamba wale Wajerumani waliweza kutumia hata risasi kuweza kumuua. Na baada ya hapo mwili wake uliletwa hapa ambapo ulihifadhiwa katika kaburi hili la peke yake. Sasa baada ya kukaa kitambo, labda pia kutokana na ujasiri wa huyu mzee au ushujaa wake tangu miaka ya nyuma, lakini pia ukiambatana na matukio yale siku ile ya kunyongwa, Wajerumani waliona kuna haja ya kuondoka na kumbukumbu ya huyu mzee. Kwa hiyo tunaambiwa walikaa takriban siku 7, wakaja tena wakafukua ili kaburi, wakakata sehemu ya kichwa na hivi wakasafisha fuvu na wakaondoka nalo. Na hivi ndivyo tunavyoambiwa. Na kwa sababu hiyo tunaambiwa na hili kaburi kujengwa hivi mstari huu, maana yake ni ishara au kielelezo kuwa hana sehemu ya kichwa.